Bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. It is a beautiful time, beautiful day. Karibu sana tuweze kuungana kwa pamoja na tuweze kutizama yale ya kimichezo ambayo imeweza kuandikwa na kupewa nafasi zaidi siku hii ya leo, ikiwa ni Disemba 25, siku kuu za Christmas na mwaka mpya, tayari Tanzania na watu wote ulimwenguni wakiendelea kusherehekea. Karibu uweze kuungana pia na sisi kwa pamoja wakati tunasherehekea sikukuu zako, tuweze kwenda pamoja ili kusudi uendelee kupata habari mbalimbali ambazo tutakuwa tunazishusha kutoka hapa. Bwana, baada ya ile orodha ya FIFA Club World Cup 2025 ikionyesha namna ambavyo timu zinaweza kuqualify kwenda, Simba ikiwa kwenye nafasi ya 7, so huenda ikawa kwenye nafasi nzuri zaidi kama itaweza kufanya vizuri na ikapanda mpaka hapo juu, inaweza kwenda kucheza ile FIFA Club World Cup mwaka 2025 huko nchini Marekani. Yes, umekuwa ni mjadala ambao umeibuka kwenye mitandao ya kijamii na nini hivi vile hivi vile na vitu kama hivyo. Yes, Mzee wa Jambia kupitia ukurasa wake ameweza kuposti kama kawaida yake na kuandika, kaka, nasikia zile pointi na ranking za timu zinazoweza kushiriki kombe la dunia kwa vilabu Afrika zimeidhinishwa na rais wa vilabu barani Afrika. This utter violence, right? Zai, hii taarifa anayo kweli? Sijui itakuwaje lakini itakuwepo. This I promise you. Huyu Zai ni nani? Unajua kumekuwa na kurushiana kwa maneno ya hapa na pale Zai na nini, lakini tunafahamu Haji Manara hivi sasa yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Zai, so huenda hii message ikawa inamlenga zaidi. Comment ni zipi kwenye andiko hili? Huyu anasema si umesema hutaki tena au nimpe huyu? Anasema sema utakuwa okay, sawa. Asante sana, asante sana. Anasema kijana jitafute, kina Manara ndo washatoboa hao. Anasema kwa hiyo yule mwenyekiti wao hana msaada wowote kwa. Anasema nalia huku nacheka Simba chungu alafu tamu. Anasema kweli leo ndo nimeamini ule mkataba wa La Liga tulipigwa. Sisi kama mashabiki wa Simba tumependa ulichokifanya, na ikikupendeza siku moja mkate hata kofi mchezaji, kisha kesi tuachie sisi, maana tushachoka. Anasema hii ndio maana halisi ya unaoga na mjini huendi. Anasema Simba 1 Yanga 5 na pakti ziliisha, mzee wa Jambia. This is utter violence. Yeah. Anasema inafaa tuweke mabango kabisa nchi nzima mwaka 2024. Anasema huyu anasema sio lazima umtaje mke wa mtu, pumbavu wewe. Mbona mitandao mnaitumia vibaya? Baada ya kubishana na mwanaume mwenzio unageukia kwa mwanamke. Huu ndio okay sawa. Anasema da, wewe acha mtoto, acha utoto, watu washaanza kukubali unaleta hayo mambo ya mipashwe, hebu rudi tulipokuzoea mzee. Anasema nao sio mchambuzi, umekuwa mchambaji, tatizo unatumia nguvu nyingi sana. Huyu anasema nini? Anasema mzee Jambia wewe, haya bana, mimi nakutakia kila heri ya sikukuu ya Christmas kaka mkubwa, mdogo wake Zai. Anasema da, hii siku ya leo usikose bando. Anasema saizi chao Ahmed Waizai. Anasema huu MB yako ndo inanikoshaga sana. Anasema ila shemeji wewe ni mtata sana. Yani limradi tu kule nako moto wake. Mzee wa Jambia anasema mtakuwa mshaweka ubingwa wenu rehani, nyie sio bure. Wewe anasema shida yako mzee wa Jambia hujui kutongoza. Anasema uko vizuri sana kuitetea klabu yetu wakati majitu maarufu mapumbavu mengi yamekaa pembeni anasubiri timu ifanye vizuri ndo yaibuke zaidi. Zaidi zaidi. Yale madada yanaboa sana. Kuitetea klabu sio iwe imefanya vizuri tu, yani tumemtelekeza Ahmed anashindana na Mandunji 23 na Albino 7, wote walemavu. Yes bana, hizo ni comment tu. We pia shusha comment yako kwenye hilo. Nini maoni yako? Unaweza kutuandikia kwenye comment section hapo kwenye video, alafu tuende sawa mtu wangu.